Draw na wanayanga ambao kwa kweli wamekereka sana na draw ile, na ile draw pia Yanga pia alitoka draw na Mbeya City kama sikosei. Na timu za Mbeya zimekuwa zikionyesha ubabe kwenye timu za Dar es Salaam. Mimi ni Yanga, lakini ninapofika kwenye uzalendo nasimamia timu zangu za Mbeya, na ndio maana mimi jana nilikuwa nashangilia timu yangu ya Tanzania Prison. Kwa hiyo na siku ile Mbeya City walivyocheza na Simba nilikuwa nashangilia Mbeya City, na siku ile Mbeya City wanacheza na Yanga Dar es Salaam nashangilia Mbeya City. Kwa hiyo wenzangu wana Simba wana Yanga walioko mkoani Mbeya, tuzisapoti timu zetu za Mbeya. Najua tuna mashabiki na timu za nje ya hapa ambazo zilizoko Dar es Salaam. Tuendelee kujitahidi kwa sababu hao vijana wanapambana sana, na ndio maana mimi najitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri na timu zetu zinafanya vizuri. Asante. Draw na wanayanga ambao kwa kweli wamekereka sana na draw ile, na ile draw pia Yanga pia alitoka draw na Mbeya City kama sikosei. Na timu za Mbeya zimekuwa zikionyesha ubabe kwenye timu za Dar es Salaam, na ndio maana nilisema Mbeya ni machinjio wakati tunazindua mashindano ya Mbeya Pre-Season Cocoa Cup. Sasa maana ya machinjio manake tutakuwa tunaendelea kuwapiga wakubwa. Wakubwa wanaendelea kupigwa katika uwanja huu wa Mbeya, na kama unavyofahamu Azam zaidi ya miaka 10 hatujawahi kumfunga kwenye uwanja huu, lakini mwaka huu ndo tuseme kwamba wale Waswahili wa mjini wanasema wamefungua bikra. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba sisi tumefungua bikra ya Azam leo, na tunaamini sasa wengine wanaweza kaendelea. Sisi tushamalizana naye hapa uwanja wa Sokoine. Hatujapenda sana kumzalisha marehemu Sokoine kwa kufungwa na hao wenzetu wa Azam. Tumeamua kutunza heshima yake kwa sababu ni uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Baada ya kichapo cha leo cha timu ya Azam, inaweza ikawa ndio sehemu ya kufungua njia kwa vilabu vingine vikongwe kupoteza mechi zao katika uwanja huu.
Uwanja huu ni machinjio, nishawaambia. Simba alikufa hapa, alilala na viatu saa 10 jioni. Leo pia Azam amelala na viatu saa 10 jioni. Lakini pia mkawe mkijua kuna vigogo bado wataendelea kushuka kwenye mkoa huu. Na ukiona manyoya ujue ameliwa. Tukae mkao tayari.
Neno lako la mwisho sasa kwa wana Mbeya.
Wana Mbeya tujitokeze kuja kuzisupport timu zetu. Tuna kazi kubwa sana. Tuna timu ya IHF tunatarajia inaweza kapanda daraja, lakini tuna timu ya Mbeya City ambayo iko kwenye nafasi ya 3 sasa, nafasi ya 4, lakini tuna timu ya Tanzania Prisons na tuna timu ya Mbeya Kwanza, hata kama imeenda mkoani Ruvuma, lakini ni vyema tuendelee kuisupport kwa sababu ni timu ambayo ni ya wana Mbeya na inatumia jina la wana Mbeya. Kwa hiyo tunatakiwa tusupport timu zetu zote katika mkoa huu. Kusimamia mpira kazi sana. Mimi ndo najua na wenzangu walioko humu, mameneja wa timu, makocha na wengine, tunasimamia mpira huu. Msione matokeo yanatokea hapa. Ni kazi kubwa, siwezi kuzizungumza zote, lakini kazi kubwa, kazi kubwa. Lakini pia kama mlivyoona jana watu wanagombana sasa hivi huko, sio kwa sababu gani? Ni kazi ngumu ambayo inafanyika kupambana na hawa vigogo, sio kazi rahisi sana. Mimi niseme tu kwamba timu yetu ya Mbeya zitaendelea kufanya kazi, zitaendelea kufanya vizuri kwa sababu tuna mashindano makubwa ambayo yanatarajia kuanzishwa. Mashindano haya ya University Cup, vyuo vikuu vyote vya Mbeya, lakini pia tutakuwa pia na ligi nyingine kule Chunya ambao uwanja tumeanza kuujenga, lakini pia tutakuwa na ligi nyingine Mbeya Pre-Season Mchele Cup kule Mbarali na Mbeya Super Cup. Mashindano hayo manne dhamira yetu, na Utalii Cup. Mashindano hayo manne yote dhamira yetu ni kwamba kuendelea kuibua vijana wana Mbeya waendelee kushiriki ligi kuu. Kama unavyofahamu tunaendelea kutoa vijana wengi sana wanaoshiriki kwenye mashindano haya ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi kuu. Mfano mzuri mnaona wachezaji wengi ambao wametokana na Super Cup na Pre-Season wamekuwa wakionekana kwenye madimba mbalimbali na wakiwa wanafanya vizuri kwenye mkoa wetu wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya.